Ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tashkuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha na tukaweza kukusanyika katika msikiti wetu hunu, msikiti wa Makonde, Dar es Salaam, na lengo lake ni muhadhara ambao unaoeleza uchawi na wachawi, kuroga na kurogwa, na mwenye kuroga na chenye kurogwa zote. Hii ni mada kubwa sana na ni mada muhimu sana kwa sababu ndiyo inayotusumbua katika ulimwengu hunu. Wewe binadamu ukipatikana na matatizo na mashakil ya maradhi, ya akili, ya moyo, ya kazi, ya biashara, ya kinyumbani, ya kiugonjwa, yani mashakili yote yanatokana na mambo haya matano. Ima mashakil ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu. Ama mashakil yenyewe ni hasadi imekupata, ndio ya pili. Ama ni jicho baya limekuangalia likakuathiri. Ama ni uchawi umefanyiwa. Ama ni majini ndio wamekuathiri wewe, wamekudhuru wewe. Moja katika matano ndio mashakili yako. Kila mwenye mashakil aangalie katika haya mambo matano. Ni Mwenyezi Mungu ni mtihani, basi ataniondoshea. Nimerogwa, atajua namna ya kufanya. Ni jicho baya limepata, atajua namna kupata. Ni hasadi, atajua ni kitu gani ambacho kwamba kimenipata mimi. Ni jini, atajua ni nini. Jana alhamdulillah katika msikiti wa Mtoro tulieleza hasad, tukaeleza hasad kwa tafsiri na iko katika mitandao. Hapa msikiti wa Makonde tueleza masala ya uchawi na wachawi. Mambo ya uchawi ni mashakili makubwa sana na yanawapata watu wengi sana. Wanazuoni yanawapata mambo ya uchawi, matajiri yanawapata mambo ya uchawi, wenye zeo yanawapata mambo ya uchawi, wenye afia yanawapata mambo ya wachawi. Watu ambao kwamba walioko sawa mambo yao, biashara zao za kwa vizuri yanapata katika uchawi. Japo uchawi wenyewe una spire, yani kuna siku fulani uchawi unakuwa haufanyi kazi tena, lakini wale wenye kufanya uchawi wakiona uchawi wao umespire, umeisha siku zake, huenda kurenew kama leseni. Leseni kimalizika wafanya nini? Basi nao pia hukufanya leseni tena. Na wengine hukuwekea na CCTV. Unajua CCTV? Mimi nimemroga huyu, basi anakuangalia ule uchawi unafanya kazi ama hufanyi kazi. Baada ya siku fulani akiangalia CCTV uchawi umetoka, ataanza tena kurenew, atakufanya wengine. Uchawi anaweza kufanywa mwanamke ama mwanamume asioe wala asitake kuoa, asioe wala kumbe kuoa hataki. Hiyo ni uchawi. Uchawi itafanya mwanamke kila akienda kutakwa kuposwa harusi haiwi. Uchawi atafanya mwanamke atakuwa yeye akikutana na mume wake amekuwa hawafanyi kazi. Mume, kuna watu wengine hawataki kuoa, hawana sababu ya mchana na usiku, kumbe amefungwa. Na akioa pia amefungwa. Akiingia ndani yeye na mke wake wamekuwa hawafanyi kazi. Maana uchawi aweza kufanywa mke ukampata mume, naweza kufanya mume ukampata mke. Uchawi aweza kufanya baba ukapata watoto na mke. Uchawi aweza kufanya mama ukapata mume na watoto. Uchawi aweza kufanya watoto ukatanga. Maana ule uchawi unachanganya family. Unachanganya. Mtu aweza kufanya uchawi akawa yeye na mume wake wakionana hakuna chochote, mulghatu la amala la, yani ile hafanyi kazi, hakuna kitu. Anaweza kufanya uchawi asizae, akafungwa kile kizao akawa hazai.
Anaweza kufanya uchawi wakawa hawasikizani, mume na mke hawaelewani. Walikuwa wakielewana, walikuwa wakipendana, walikuwa wakichukuliana, leo wamekuwa ni pamba na moto. Yani ni patroli na moto, hawaelewani, nyumba imekuwa moto, wasikizani, hawajui sababu. Lao wakaulizwa ni sababu gani nyinyi mmekosana, ni sababu gani mumeteta, hatujui sababu. Basi mimi simtaki mume wangu, mimi simtaki. Nini bwana, mmemchukia tu, sikutaki niache. Niache. Yani fayataalamuna minhuma ma yufarriquna bi baina almar'i wa zawji, wanafundishwa watu kukosanishwa. Kwa hivyo hizi ndoa pia mara nyingine zinavunjwa kwa sihiri, kwa uchawi, zinavunjwa kwa hasad, zinavunjwa kwa jicho baya, zinavunjwa kwa majini. Wachawi ni watu wabaya, wachawi wanaabudu majini, wachawi wanawatumia majini. Leo imekuwa mtu kumroga ni mara moja kushinda zamani. Kama tunavyoona mambo ya mawasiliano ma .com, basi kuna uchawi wa .com pia siku hizi. Zamani kwa ukitaka kumroga mtu mpaka upate kitu chake, upate nyele zake, nguo, kofia, chakula, chochote. Lakini siku hizi imekuwa mtu hutumia majini. Watu wanatumia majini kwa sababu ya kukuroga. Yani wewe unatumia jini, jini anakuja kwako wewe. Tena utaona watu wakubwa wamerogwa. Ikiwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerogwa, amefanywa uchawi, je, mimi na wewe kuna ajabu gani? Kuna bina gani? Si mtume amerogwa bwana. Kwani wafikiri ile katika Qur'ani ile qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasikin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Wajua sababu ya kushuka hizi sura mbili? Hizi sura mbili, Suratul Falaq, Suratul Nas, sababu ya kushuka jua nini? Ni uchawi. Sababu mtumi alirogwa akafanywa uchawi, ndio zikateremka sura mbili hizi. Hizi sura Qul a'udhu birabbin nas, mtume alirogwa bwana. Na iko katika tafsiri Qurtubi, Tabari, Sawi, tafsiri, angalia mufassirin. Angalia sababu mtumi ikiwa Bwana Muhammad mtumi wa Mwenyezi Mungu amerogwa, je, mimi na wewe tukirogwa kuna ajabu gani na ukubwa gani? Sayyidat Aisha, hadithi iliyokuwa sahih, imepokewa na Imam al-Bukhari, imepokewa na Imam Muslim. Ina mushkil hadithi hiyo? Haina mushkil. Kama ina mushkil hadithi hiyo, basi wewe ndio mwenye mushkil, lakini hadithi haina mushkil. Maana ukiwa na mushkil hadithi, basi wewe ndio una mushkil, matatizo yako wewe. Hadithi haina mushkil sahih. Asema Sayyidat Aisha, suhira an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, mtumi akarogwa, mtumi karogwa akafanya uchawi, hata annau, mpaka akawa mtume kana la yukhayyalu ilayhi annahu yati nisau wa lam yatina. Mtume alifanya uchawi akapaka anaona mawazo amewaingilia wake zake, kumbe hakuwaingilia. Yani afanya takhil. Mtume ilifika wakati hataki wake zake, huona ameingilia kuingilia, hataki kuzungumza na watu, kumbe amerogwa. Sasa ikiwa Bwana Muhammad asharogwa, ashafanya uchawi, je, mimi na wewe tukirogwa? Lakini mtume akafanya bidii, hakwenda kwa waganga. Wajua watu wa siku hizi mtu akirogwa kwa mganga na huenda kwa mganga, anaenda kufanya shirki. Mtu yote mwenye kwenda kwa mganga ni mushriki. Ukienda kwa mganga wewe ni mushriki mkubwa, wewe wafanya shirki. Hakuna kwenda kwa mganga, nenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda kwa Qur'ani, nenda kwa dua, nenda kwa sadaka, hiyo ndio silaha yako. Lakini amerogwa, utakwenda kunao babu nusha, kuna mlango wa kutopoa, lakini si kwenda kwa mganga. Usiende kwa mganga. Hakuna watu waongo kama waganga. Waganga wanakudanganya, waganga wanakula pesa, waganga wanakwambia mambo yasiokuwa na maana. Utamwona mganga kama tulivyoambiwa na ustadhi, ati wewe uende wataka bahati. Bahati kwa mganga? Yeye mganga mwenyewe hana bahati, utakuwa na bahati na wewe? Singekuwa na wewe. Ati mganga akutengezee mambo yako, mambo yake yenyewe haitengee, atakutengezea wewe. Hata ataka mganga upate mali, yeye mwenyewe hana mali, ngoja wewe uende. Ngoja wewe upe hela zako. Ukiangalia nyumba ni ile, milango hakuna, floor hakuna, palasta hakuna, magunia mgangana. Tena ukienda akupe masharuti, akutishe, apige zigelegele zake zile, ajipake marangi, utafikiri ni Hufanya advertise ya marangi, kumbe yeye tu usoni mwake Akushutue, azunguke, akae, asimame, wewe mwenyewe watishika tu. Akwambia zitu unazozitaka wewe mwenyewe zitafute, ulimwengu mzima hakuna. Hata ukienda London pia hakuna. Zitu nataka. Anakwambia bwana, nataka kuku wenye rangi saba, kuku wenye rangi saba utatoa wapi? Kuku mweupe, mweusi, rangi ya kijani ile, rangi ya manjano utapata wapi? Huna. Utapata kuku hao? Atakwambia si nataka hizi, nataka hela si za mahali kadhaa, basi utampa yeye, nataka hela fulani. Tena waganga wachawi wa mahodari sana. Ukienda na mashakili atakutengeza kidogo. Wewe utaona mambo kuna mazuri tu. Ah bwana, mambo mazuri. Ah basi endelea. Kisha atakuharibia tena, utakwenda tena. Gena atakutengeza tena, ukirudi atakuharibia. Yeye kila saa kuharibia. Sasa wewe ukienda kwa mganga, ukipona, ukitengekewa, mganga atapata wapi hizo hela zako? Ushatengekewa utakwenda tena. Basi kurudisha tu, njoo hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo wanatumia majini, wale majini wanasukumizia mtu. Wajua anaweza kufanya mke na mume wakachukiana, akawa mume akimwona mke wake anatishika na mke akimwona mume anatishika. Ikawa mke akimwona mume wake anamuona kama mwanamke, na yule mume akimwona mke wake anaona kama mwanamume. Ha, mtastarehe vipi hivi? Wewe bwana mke wako ana sura za kiume, tena muona na ndevu haswa, kweli utafanya kweli, utacheza mechi hapo wewe? Siku itakuwa kuna mechi yetu. Wazi. Ama yeye akuone wewe ni mwanamke kama yeye, hata kufanya ni chawi. Ama akuone wewe watisha, wajua mchawi za kufanya akana kuona wewe unatisha, akaona kama mbwa ama kama paka, hata atakubali vipi yule mke? Ama umuone yeye kama nyoka, sihiri. Wenyewe wakwambia sihiri kuna sampuli tatu. Sihiri kuna sampuli tatu: sihru takhil wa sihru almuathir wa sihru almajaz. Kuna sihru takhil. Sihru takhil ni sihiri gani? Sihiri ya mawazo. Kuna sihiri ya kuathir, kuna siri ya majaz ambayo kwamba si hakika, ni majaz. Utaona ni siri, kumbe si siri. Je, sihru takhil, siri ya mawazo nini? Hii ndio sihiri walotumia wale waganga waliokuwa Firauni, walioko wakati wa Nabii Musa. Wale waganga iko katika Qur'an. Unajua siri na uchawi haikuanza jana na leo, imeanza toka kwa Nabii Ibrahim huko. Nabii Ibrahim, na utaona mitume wote waambia sahirun majnun, sahirun majnun. Gale Qur'ani, sahirun majnun. Maka afanya siri kisha huwa mwendazimu. Vingi shikona wengine utaona mwendazimu, mtu alikuwa na ofisi yake na kazi zake na biashara. Leo amekuwa mwendazimu anaokota makaratasi. Kumbe jamaa shapigwa bomu bwana. Siru takhil, siri ya mawazo ni ile walofanya wale waganga wa Firauni, akawa kufanyia Nabii Musa, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasa. Yani wale waganga walifasiru takhili ni kukubadilisha mawacho yako. Zingaombo. Unajua kuna wengine watumia zingaombo, aweza kufanya mambo ajabu, akaishika kofia akirusha chini imekuwa karatasi. Kofia tu je. Aweza kushika karatasi ukitamaka imekuwa njiwa. Aweza kuchukua ni kanzu uko na rangi nyeupe akafanya mazingaombo, muda uko na rangi nyekundu, kanzu kwa na nyekundu. Ha? Watu wanakufanyia bwana. Ndio tunaona wale wana maboma yao. Sasa mimi wewe umekuja kwenda kwa mganga, atakutisha. Hebu lete kofia yako. Utaona karatasi. Utamwamini umwamini, utatetemeka wewe mzima. Hata kama toa milioni 2 utatoa, amefanya kofia imefanya karatasi. Kumbe ni zingaombo tu. Ile ni vile vile wale watu waganga wa Firauni walichukua kamba na fimbo wakazifanya zikawanyoka. Iko katika Qurani. Kamba zao na fimbo zao vikawanyoka wala si nyoka. Hiyo ndio takhil. Sasa wakati ya mazingaombo haya macho, zile fimbo wakaona ni nyoka wala si nyoka. Tena waganga wengine wa hodari ataweza kuchukulia bunda karatasi nyingi pale akazifanya ukaziona zimekuwa hela 10,000 10,000 tu. Bwana mganga wewe, hizo umetoa milioni 2 ndani kufungua ofisi yako na nyumba yako, si uchukue karatasi tu, tengeza mashini tu wewe, tengeza mashini kwako tu wewe. Beta itukua mashini basi uchukue makaratasi ufanye hela uwe maisha. Beta hela zetu na wewe na utengeza hela. Utusumbua bure kuchukua hela, wajisumbua bure keta ofisini. Kumbe ni uongo. Mtu anakufanya anakudanganya bwana.
Watu wa kufanya siri, wa kudanganya. Siru takhili ni kufanya mazingaombo. Kitu ndio Mtume sirini alifanyiwa siru takhili, akaona amewaingilia wake zake, kumbe hakuwaingilia. Ndio Sayyidatuna Aisha, yani amefanywa siri takhil, yani wafanywa mabadilisho ya mazingaombo. Mtu aweza kuchukua kuku muda akamwona limekuwa jani la mti, majani ya mti, kuku tu. Utaona wengine utaona ujikata sio amerudi, kama alivyoambiwa ule mmoja alikuwa akikata watu shingo, hakati shekhe, ni mtu ni mzima. Wewe utaona katwa kwa macho, utaona amekatwa. Swala shekhe, umchinje mtu damu isitoke, kweli umemchinja? Kwani mpiga sindano ya ganzi ule? Utamchinjaje mtu kisha ni urongo? Ndio yule akamwambia basi wewe kwa uchinja watu, ngoja tukuchinje na wewe, na wewe jihuishe tujue mkweli. Ndio hata wakati mmoja Sheikh Bishop katukumbuka, wakati mmoja kuna bwana mmoja alisema yeye ni mtumi, alijidai mrongo, muongo, mimi ni mtumi. Akamwambia miujiza yako ni ipi? Akasema miujiza yangu nitamchinja mtu kisha nitamhuisha. Wewe mfalme naweza kukuchinja kisha nikakuhuisha, kukata kichwa chako kisha nikakurudisha kwa sawa. Ule mfalme akamwambia ndio miujiza yako. Akamwambia mfalme akamwambia waziri wake, waziri asemaje? Akuchinje wewe kisha atakuhuisha. Waziri akamwangalia akamwambia, ana awwalu man amana bihi. Mimi ndio wa kwanza kumwamini mimi katika listi ya kwanza. Mimi nishamwamini, usitaki kukata kichwa changu. Akata kichwa ndio sio muamini. Siru takhil ni ndio siri ya mawazo, mazingaombo. Mtu aweza kukuonesha ukaona watu wazunguka, watu wapita, ukaona nyoka, ukaona hichi, kumbe ni takhil. Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya pili, sirul muathir, siri yenye kuathiri. Kuna siri inaathiri. Hii ni siri ndio inafanywa sute na inaathiri mahali patatu. Unajua maana kuathiri? Yani siri ya kukupata, inakupata mahali patatu, fi badanihi wa fi aqlihi wa fi qalbihi. Sirini inakupata katika mwili wako, katika akili yako, katika moyo. Je, katika mwili inakupata vipi? Wewe unaweza kufanya siri ukarogwa, ukawa usiku kucha hulali, una usingizi, sura unavyolala usingizi hautaki tu, usingizi umekata. Ukafanywa siri ukawajisikia mgonjwa wala hujulikani ugonjwa gani. Umekwenda hospitali, zipimo zote umepimwa, umepimwa sukari, umepimwa chumvi, umepimwa masala, umepimwa fruti, huna zote. Hiyo ndio siri. Umepima, hiyo ndio siri ambayo kwamba maradhi. Ukawa una maradhi, muda unaumwa huku, muda unaumwa huku, muda unaumwa, hujui unaumwa wapi. Leo daktari akauliza, Sheikh una maradhi? Nasikia hapa, nasikia huku, nasikia kule, nasikia hivi. Hiyo ndio siri takhil. Hiyo ndio siri fil badani. Unaweza kufanya siri ukatoa siri katika chakula, ukala kile chakula, kumbe ndani ya matumbo ukafanya kazi. Kuna wengine utasema maskini huyu mwana matumbo, mwida la mtoma huku, mwida la mtoma huku, mwida la mtoma. Watu wafanya siri bwana, uchawi. Siri ziko bwana. Wengine wanafanya siri katika matumbo mpaka wanatiwa kitu ndani ya matumbo. Kuna watu ndani ya matumbo wametolewa nyoka ndani ya tumbo. Shekhe, nyoka aliingia vipi huyu? Hebu mtie nyoka katika tumbo. Nafasi ni hini. Hayo maji yenyewe kusonga wataingia nyoka. Basi wengine ajabu zaidi, wengine wametiwa nazi katika tumbo. Nazi ile imeingia ndani ya tumbo, imetiwa vipi sasa? Jiulize, ni mambo majini hayo. Wengine anasema mmoja kuja kunambia, Shekhe bwana, mimi nina tatizo bwana, katika tumbo langu nasikia kuku analia ndani ya tumbo, kuku analia. Naambia sasa utajua hapo mbona kuku ingia ndani ya tumbo kisha alie. Watu wanafanya siri katika badani, unamwona mtu anajikuna, ajikuna mwili mzima, ajikuna huku, ajikuna huku, ajikuna huku. Siri bwana. Mtu anafanya siri, anakuwa kiwete, anakuwa kipofu, anakuwa kiduko hasikii, anakuwa hawezi kuzungumza, anakuwa mkono haufanyi kazi. Watu wafanya siri. Utamwona mtu muda vidole vimekuwa hivi tu. Haya, siri. Muda vidole viko hivi, amekuwa zunguka mkono hivi. Mtu akitembea muda hatembei tena. Mtu akiona muda haoni tena. Mtu akisikia muda hasikii tena. Mtu akiongea muda haongei tena. Ziko katika siri bwana. Hizo katika siri badani, mwili unadhuru. Wengine hiyo ndio katika sirul muathir. Wengine inawapata katika akili. Akili zao zinaruka. Wangapi waliokuwa wandazimu kwa sababu ya sihiri? Wandazimu kisha full. Hatumii uraibu, lakini amekuja kufanya siri, amekuwa mwandazimu. Wewe mtoto wako amekuwa abije, limekuwa zuka, limekuwa pumbavu. Watu fanyiwe bwana. Akili, mtu akawa ni mwerevu.
Wengine maskini hodari kwa masomo, muda amekuwa hajui tena. Alikuwa kifaulu katika mtihani, muda hafaulu tena. Alikuwa ajua mambo ya kompyuta, muda hajui tena. Ajua mambo ya simu, muda hajui tena. Hodari injinia, muda hana injinia wala chochote. Wako bwana. Akli bwana. Hiyo ndio katika muathir. Ya tatu, sir fi kalbi, katika moyo. Wengine wanafanya siri katika moyo. Unajua katika moyo atampenda mtu ambaye kwamba alikuwa hampendi na atamchukia yule alikuwa akimpenda. Kuna watu mtu anaweza kufanya siri, tena watu wengi wafanya leo matajiri tajiri wale madosi, ikiwa tajiri hashikiki kwa yeye, ampenda, ukimwangalia lakini wana sifa gani mpaka tajiri ampende? Siri. Maki au tajiri bwana nisipomfanyia hatonipa. Ukatajiri haoni asikii. Ukafanywa siri na mwanamke ambaye kwamba kahaba, hukumuoa mzinifu, lakini ukawa wamuona mzuri kushinda mke wako, wampenda kushinda mke wako, waona ni tamu kwa kushinda kwa mke wako. Mke wako na mke kawaida tu. Tena wewe unafikisha mke wako naambia nini? Mama watoto. Ati mama wa watoto. Mbona usemi baba watoto? Sema huyu mama watoto, mimi baba, huyu mama watoto. Kwani watoto wamezaa peke yake? Sema mama watoto na baba watoto. Unafanya bwana huyu mke bwana hausikizani, kalbi umemchukia. Mke wako akupikia, mke wako akuandalia, mke wako ako safi, mke wako ametulia nyumbani, mke wako akusikiza, mke wako. Lakini wewe waona huyu mke wangu kwenda nje. Tena haswa wale wenye kuoa mathna wa thulatha wa rubaa, hao ndio wana hatari kuoa wawili na watatu wanne, hao pata walewe kenza tena. Wewe una mke mkubwa, ukimuoa mdogo basi ima mdogo atamfanya mkubwa ama mkubwa atamfanya mdogo. Mmoja katika hao watakuwa wanarogana. Hao wanawake wanarogana sio hivi, wameshari nafathati tena wapenda wachawi. Hakuna wanaopenda wachawi na waganga kama wanawake. Wanawake kwa mganga kwa mchawi anampenda hata kushinda mume. Na uko tayari wewe anakukokoa pesa ile mpeke mchawi. Hebu angalia. Wewe mume wake anakukokoa pesa anakupeleka mchawi. Bahati maki wao ndio shirki, shirki kwa shirki. Kuna mmoja ati mume wake ilikuwa akijuana na watu, mume wake alikuwa ni operator, mume wake akiona nake. Sasa yule mume apenda penda wanawake. Unajua tena sisi wanaume wengine apenda penda wanawake, apenda wanawake wengi. Basi yule mwanamke akaona, huyu mume wangu mbona ana wanawake wengi, ngoja nimroge. Hata akaenda kwa mchawi amwambia, mroge mume wangu asione mwanamke yote isipokuwa mimi tu. Mume wangu apenda sana wanawake, mroge asione wanawake wengine anione mimi. Wale mchawi basi sawa. Akija kumroga bwana, kumbe mambo akabadilika. Ikawa yule mwanamume hawaoni wanawake wala hamuoni mume wake, wote wote akahaoni mwanamke kipofu. Mwanamume alikuwa kipofu, alomroga ni mke wake. Hata atakasione wanawake, hakuona wanawake wala kumuona mwanamke, naye pia amekuwa hivyo. Kalbi mtu mwanamke au mwanamume, usiende kwa mganga, fanya mambo mazuri, mwanamume atakupenda. Fanya mazuri, mwanamke atakupenda. Lakini si yenye kupendwa, tujue maana ya kupendwa na tujue faida ya kupendwa na tufanye tupendwe. Wallahi wanawake waje kumfanya siri, ikawewe mke wako humjali. Mke wako akikupigia simu tu, halo wasemaje? Sallallahu wasemaje? Hakuna tasalamu alaykum, wasemaje? Bwana kidogo kumepungia ni shilingi 1000. Wewe nawe pesa hela zitoshi tu, wewe unataka 1000. Ashachukiwa, amchukia. Lakini njoo apige simu na yule mwanamke wa nje. Wajua kuna mke na mwanamke, kuna mume na mwanamume, lugha mbili hizi. Kuna mke na mwanamke, kuna mume na mwanamume. Akaja mke na mwanamke. Mke ni yule ulomuoa, mwanamke ni yule hukumuoa. Mume ni yule aliyekuoa, mwanamume hakukuoa. Mke wako ataka pesa, hutaki kumpa. Ataka umpeleke hoteli naye akale chips na kuku, mwambia hela hakuna. Hata kama ataka chips bila kuku utamwambia hakuna. Kama ataka chips bila kuku utamwambia hakuna. Kama ataka kuku bila chips utamwambia pia hakuna. Lakini njoo mwanamke wa nje, yule alokuroga. Wengine uroga kwa maneno, kwa vitendo, kwa tabia, kwa siri. Akikupigia simu tu, hello, jamaa, my heart, sifa zote, moyo wangu, roho yangu, mrogo ati moyo wako. Basi wewe ungekufa moyo na wewe. Roho yangu, kuna roho ina kwa mtu. Si roho yako bwana.
Wasema akitaka simu, ngoja nitakutumia credit kifurushi bwana. Atengele kifurushi cha GB ya 50 ile. Usiku kucha, hey, wasemaje? Ule ushakatia simu. Mimi nitaka kadhaa nitumie hela, utamtumia. Wallahi kuna watu wengine upigwa simu saa 5 za usiku anazunguka madukani, utafikiri ametoka emergency ya ugonjwa, kumbe anazingia kifurushi, anazingia credit atakumtumia mke yule. Kumbe ni hizo bwana. Mke bwana, nataka hivi, mimi nataka kuku, nataka hivi. Waambia licha kuku robo utakununulia kuku mzima. Chipsi mbili utakuna. Wewe una raha, mwingine unatoka naye. Huyu unamdhalilisha, wa halali unamdhalilisha, wa haramu unamuinua. Kwa hivyo wanawake wanarogana, mke wa kwanza anamrogea pili, wa pili anamrogea tatu, wa tatu tena tena ni game tena. Bali tukwambia usiwe mathna, oa, lakini unajua kuna uchawi ndani yake. Huyu atamroga huyu, huyu atamroga huyu. Tena itategemea ima mkubwa atamroga mdogo ama mdogo atamkubwa. Na wajua kawaida nini? Sisi tukioa mke wa pili huwa tumpenda zaidi kushinda kwanza. Ni kweli ni urongo? Tuseme ni kweli. Hata ulipooa nini? Maana ule wa pili wambembeleza. Ule shajua ilishakuwa mama, pengine ilikuwa ni bibi kama, hata hana pa kwenda tena huyo. Hata akitoka hana mume tena, lakini unajua huyu kijana kijana tena ule wa pili wanajua zile channel zako, wajua. Wana searching na remote yake mzuri. Wajua wanawake ndio remote. Sisi ndio TV, tukubali tuize. Remote anazo nani? Wanawake. Maana remote tu. Sio remote. Ukiangalia Azam, ukiangalia nini, ukiangalia TV, ile remote tu. Remote utafanya mchezo wa mpira, utacheza watu wapiga na ngumi, Watu wanakula, watu wanaimba, watu basi na wewe mke wako ndio remote yako. Aweza kufanya remote akakupandisha kwa mkali hujui sababu nini. Aweza ukakufanya remote ukacheza mpira bila boli lenyewe, ukacheza tu hujui ucheza nini, Ukaimba bila kujua waimba. Si bwana, remote lazima tukubali tu. Tena wanajua, wajua na searching bwana, hata kama ile channel iko ata searching pale itakuja pale. Sababu kujudia wewe. Kwa mke mdogo huwa anajua ni mambo gani. Ndio bwana mmoja aliulizwa, wewe una wake wale wake mkubwa na mdogo. Walimuuliza mume wetu, tutakuuliza mimi na huyu wampenda nani? Wampenda mke mkubwa mdogo? Wote wako pale. Katika sisi wampenda nani sana? Yule akaangalia akaangalia, napenda nyute sana. Akamwambia sana nyute nyute. Haya, akamwambia haiwezekani, mahaba lazima wagani, lazima mmoja mpende zaidi. Hata kuuliza swala gani? Je, mimi mke mkubwa na mdogo, ambia ukatuona tumezama katika bahari, wewe uko pale, utamuokoa nani baina yetu sisi? Utamuokoa mke mkubwa ama mdogo? Akamwambia hawa wamenipa mtihani hawa. Akamwangalia, atuambie kweli bwana, samahani, wewe mke mkubwa unajua kuogelea, huyu mdogo hajui kuogelea, utamuokoa huyo. Alijua wapi ajua kuogelea yule mkubwa? Kumbe hapo atakafanya nini? Alikuwa kumuokoa ule mdogo. Ndio, kumbe mahaba yake ampenda ule mdogo. Basi ndio kawaida. Kwa hiyo watu wanafanyana siri. Mashehe wanarogana, viongozi wanarogana, watu wanarogana kwa sababu ya cheo. Kwa nini fulani ana cheo kikubwa? Ngoja nimroge apomoshe katika cheo. Kwa nini fulani ana elimu? Kuna watu wana elimu wamerogwa, hawajui chochote. Kulikuwa watu na biashara, maduka kadhaa kadhaa, sasa biashara zao zimevunjika zote kwa sababu ya siri. Kulikuwa watu wana nguvu kama ndovu, sasa hawana tena nguvu, wamekuwa wagonjwa hajujui tena. Waganga hatari, wajua wewe unaweza kujiona una pressure ama una sukari ama una moyo ama una... kumbe ni uchawi. Sasa ule uchawi unafanya wewe unaona yale magonjwa ya kidhahiri, kumbe kuna magonjwa ya kindani. Wewe una magonjwa kindani. Ndio tutakwambia wewe utakapokuwa mgonjwa chukua hatua hizi. Ukiona umekuwa mgonjwa, umebadilika, huna nguvu na nini, mwanzo waite watu wakusomee Qur'ani. Somewa Qur'ani. Wa nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Qur'ani ndio pozo. Mwenyezi Mungu anasema nunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa, akusema ma huwa dawa, shifa, yani ukupoza. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ikiona umetulia, haya Qur'ani yapoza maradhi yote. Basi unaweza kwenda ukaangalia hizi dawa za sunna, hizi dawa za kawaida za madukani hizi. Ukatumia hizi. Umeona hizi dawa zikufaa, sasa nenda hatua tatu, nenda hospitali. Lakini sio ile kwa ganga. Uganga ni shirki na haufai na ni haramu kwenda kwa uganga. Na mwenye kwenda kwa uganga atapata madhambi.
Mwenye kwenda kwa mganga atapata madhambi. Hiyo ndio hatua. Kwa hiyo binadamu, wewe unaweza kuwa macho ya wafanyikazi, ukaenda kwa madaktari wa macho, kumbe wewe umewekewa jini. Mtu anaweza kuleta jini katika macho, katika moyo, katika tumbo, kwa upendi kula, ukila unatapika, kumbe ni jini. Kazi yako uipendi, mke wako umpendi, kwenye biashara yako unaweza kuwekewa uchawi. Na uchawi tumeambiwa hufanywa kila sampuli. Kuna uchawi mwingine huzikwa kwenye bahari, katika uchawi huzikwa katika mchanga, mwingine hutupa katika bahari, mwingine hutupa huwekwa katika upepo, mwingine hutoa katika moto. Na wachawi wamejazana, na wengine ni waongo. Wengine wachawi hudanganya, hula pesa za watu tu, lakini hana uchawi wa mchana wala usiku. Tena wengine hatari, ukimpa ile hela, ile hela yako ndio kufanya uchawi wewe, akakudhuru wewe. Hiyo ndio siri sampuli ya pili, siri muathir. Siri ya tatu, sihirul majaz, ambayo kwamba si ya hakika. Sihirul majaz nini? Utaona watu wanafanya mazingaombo fulani, mambo fulani, wanachukua dawa hii na dawa hii, mida ikawa hii. Kama hao wanavyokuwa wanasiru, inna minal bayani la sihra. Wengine ule ulimi wao ni siri. Kuna watu wana ulimi mtamu hata ni ajabu. Anaweza kuja kwako kwa mdosi, kwa tajiri pale, akaja akamlaghai, akampa maneno mazuri, akampa maneno matamu, mpaka yule bwana anatoa hela, wala hajui atoa hela kwa sampuli gani. Yeye unampa tu. Maana wengine mashaallah, tena hasa wale warongo warongo wale. Warongo maudari hapa hapa msikitini, akija muongo tu hapa, hafanyi uchawi, akija kisimama atawaeleza maneno, atazungumza, atazungumza mpaka atatoka na machozi, aswatalia jamaa, huyu mkweli, kumbe jambazi kubwa, jizi kubwa level. Mutakokoka mpaka wengine njoo ofisini kesho, hana pele, njoo ofisini, utatoa zote mpaka zile za bajaji na pikipiki za kwenda nyumbani huna, kwa namna alivyozungumza. Muongo mkubwa. Lakini atakuja mtu mkweli muaminifu, atazungumza, jamaa muongo kama huyo. Ule muongo ni mkweli na ule mkweli muongo, mtamchekea kitu kidogo. Hapa atakuja mtu mlaghai, inna minal bayani sira, atazungumza inna minal bayani la sira, atazungumza, atatoka na 500,000 600,000 hapa. Lakini atakuja mtu mkweli, mgonjwa kweli, akifika hapa mgonjwa maskini atatoka na 2200, 2000 na ule umetoka 500,000 2000, kwa sababu ni mkweli. Waongo wahodari kuzungumza, inna minal bayani la sira, katika ubende siri. Na waganga wengine ni waongo. Mmoja alimwendea mganga akamwambia, mimi nina mpangaji wangu hataki kuhama nyumbani, sura ninavyomfanyia hatoki, nipe dawa nimfanyie, nitafanya nini? Akamwambia ngoja, wajua waganga tena. Akamfanyia azma ati kama hirizi. Kuna hirizi za Qur'ani na dua na hadithi zinafaa. Kuna hirizi za hizi changa changa mantaalaka tamima, hizi hazifai. Mtu katika hirizi ametia kijiti, ametia kijani, ametia nizi, ni uongo, hazifai. Lakini mtu akichukua Qur'ani hakuna makosa. Abdullah bin Umar, hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi iliyokuwa sahihi, Mtume alimfundisha dua ya kwa mtu akiwa anababaika usiku asome dua hii, a'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadi wa min hamazati yahdurun. Akamsomesha dua hii. Basi Abdullah akafundisha wale watoto wake, wale wengine waandikia. Sasa bwana kama jirani yangu nataka hame, naye hataki kuhama, nifanyaje? Ule mganga mwongo akamwambia ngoja nitakuandikia azma fulani, hirizi fulani, wewe bandika nyumbani, atatoka tu. Basi yule bwana akaweka ile hirizi. Akiweka, mpangaji ndio amezidi kukaa, ndio hataki tena kutoka. Ndio amekuwa mshtaki mwenye nyumba. Unajua tu mpangaji wewe korofi sana. Ndio umemkodisha kisha amekuwa hukushtaki wewe umkodisha. Akamwambia, yule bwana akasema ngoja niangalie kumeandikwa nini hapa ndani. Akiangalia ndani kumbe kuna picha. Ile hirizi la karatasi imeandikwa picha nane? Picha ya Malik Shah. Shah ni mfalme wa Iran. Baada ndo akaja Imam Khomeini, Malik Shah. Akiangalia ile hirizi kumewekwa picha tu, ule akawa mkali. Ule atakuhamishwa mpangaji wake. Na yule mganga ashakula pesa, ashakula nitaka tena waganga wajanja, atamani mbuzi, niletee mbuzi. Ati mweupe mweusi ataka mbuzi wawili, niletee kuku, jogoo ule mkubwa sana. Akamwambia wewe shekhe, mimi kwamba nihamishie, mbona kumhamisha? Angalia picha ni ya Shah. Akamwambia shekhe, wewe unamjua Shah nani? Ule mpangaji, ule mwenye nyumba, basi mjui. Ule mganga akamwambia huyu Shah, ngoja kueleze story yake. Story gani? Huyu Shah amepambana na Khomeini. Uone angalia yako, amemwona Khomeini. Akamwambia sio Khomeini ndio amemwona Shah.
Wamjua Khomeini? Simjui. Shah? Akamba simjui. Akamba basi huyo Shah alikuwa na jeshi kubwa, alikuwa na zifaru, alikuwa na mabunduki, nini maskari. Lakini huyu Imamu Khomeini umemwona kwa nyuma, kumbe kuna Imamu Khomeini. Lakini huyu Imamu Khomeini alikuja kumpindua Shah na silaha zake na zifaru zake na jeshi lake na mabunduki ya Israeli. Kwa hivyo huyu Shah kiboko yake ni Khomeini. Amwambia ikiwa Khomeini amempindua Shah akaishika Irani, hivi huyu Khomeini atashindwa kumtoa mpangaji wako? Mpangaji wako ana kisu kata nyama tu, hana mapanga, hana zifaru, hana chochote, ameondolewa na. Kwa hivyo Khomeini atampindua tu mpangaji. Ati Khomeini picha itamtoa hii nini? Hakuna mwa. Lakini tusomeni Qur'ani, dua ndio itatukinga na hizi chao. Si utarogwa siku hizi, kama hukuroga utarogwa, na wengine uroga wakarogwa. Kuna watu sampuli tatu. Kuna mtu hurogwa harogi, na kuna mtu huroga harogi, lakini kuna mwingine hurogwa na huroga. Basi ndio mbaya zaidi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu nadhani.